Kaunti ya Nakuru watahiniwa 10,529 tayari wameshaanza mitihani yao wakitarajiwa kufanya mitihani hiyo kwa muda wa mwezi mmoja. Mwanahabari wetu yuko na kamishna wa kaunti hiyo Loyford Kibaara na anatupa taswira ya mitihani katika kaunti hiyo. Kwako Asiba.
Naam, Mwanahamisi, ulivyosema ni hakika kwamba hii ni siku ya leo na tulipo ni katika afisi za County Commissioner au Commissioner County Bwana Loyford Kibaara, ambapo ukiangalia hapo nyuma ni lile jisanduku ambalo linatumika kwa kuweka mtihani ya Nakuru Mashariki. Lakini moja kwa moja acha tuzungumze naye pia tuambie hali vipi katika kaunti ya Nakuru. Tukiangalia tuseme tu kwamba tuchore picha ya hali ilivyo kuhusiana na swala nzima la mtihani katika kaunti hii ya Nakuru, ikijumlisha kaunti ndogo 11. Pengine tu ukianza kwa kutuambia hali ilivyo leo siku ya pili, tunaona kwamba ni mtihani inatolewa sasa hivi ya Nakuru Mashariki. Ukichora tu picha ya kaunti mzima, hali vipi?
Asante sana Asiba. Majina naitwa Loyford Kibaara, County Commissioner Nakuru. Niko hapa na County Security Team na Sub County Security Team ya Nakuru East. Hapa ndipo huwa tunapokea mtihani katika eneo hili la county ya nini, sub county ya Nakuru East. The other sub counties ziko na other containers ambazo ni za mitihani. Mitihani tulianza jana tarehe 22 na tulianza vizuri na wanafunzi wale wanafanya mitihani katika Nakuru County in the 11 sub counties. Kwa saa hii ni wanafunzi 46,588. Hawa ni watoto wale wanafanya KILEA, wale wanafanya KPSEA na wale wanafanya Kenya Certificate of Secondary Education. Kati ya hawa wavulana wale wanafanya mtihani ni 54,204, nao wasichana ni 53 na 333. Kwa wote kwa jumla ni watoto 107,529. Mikakati tumeweka ya kutosha tukishirikiana na Ministry of Education ili kusecure mitihani movement kutoka kwa containers mpaka to the examination centers, ambazo hizo centers zile tuko nazo katika kaunti hii ni 480. Kwa hivyo kile tunataka kufanya na kuhakikisha ni kwamba tuna secure hiyo mitihani na tuna make sure integrity ya mitihani we don't compromise, so that watoto wawe na mazingira masafi ya kufanya mtihani na wafanye mtihani kukiwa hakuna udanganyifu wala uhasama wowote. Siku ya pili imefika leo na mitihani ilitoka mapema na kufikia saa hii mitihani inaendelea vizuri. Ya kesho imeanza kuingia na natarajia mwezi huu wote mpaka tarehe 22 mwezi wa Novemba, wakati tunapomalizia papers za mwisho, tutakuwa tumedhibiti na tumefanya vizuri.
Hebu pengine tuambie hali ya wanafunzi wale watahiniwa wanaofanya mtihani, hali zao vipi? Kuna wale ambao mara niseme tu kwamba ni kawaida, kuna wale ambao pengine watafanya mtihani wakiwa hospitali, wengine wakawa wakiwa katika hali nzuri ya kufanya mtihani. Ukituambia tu hali zao za kiafya ni vipi?
Kuanzia jana na leo hatujasikia incident yote ama any mtoto ambaye pengine ako na matatizo, lakini in case tukiwa tutapata mtoto ambaye ako na matatizo, pengine ni mgonjwa ama agonjeke akifanya mtihani, tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tutahakikisha amefanya mitihani, atafanya mtihani papate pale atakuwa, kama ni hospitali tuta make sure amefanya mtihani. So tumejipanga vizuri.
Ile hali samani kwa kuuliza zaidi, pengine tukujua kuna wale ambao hufanya mtihani wakiwa mjamzito, wengine katika kaunti ya Nakuru, hali vipi kuanzia Naivasha, Kuresoi hadi upande wa Bahati huko, ukiangalia kaunti nzima, zile kaunti ndogo 11, hali vipi ya wanafunzi hao?
Wanafunzi hawa ingawa bado sijapata ripoti yoyote, lakini sitaki kusema iwezi tokezea. Tumejipanga wakiwa watakuwa katika harakati hizo, pengine walipata mimba mapema, Because tulisema hata ukipata mimba na uko umeshajisajili form 4 lazima ufanye mtihani. Tumepanga tu mikakati ya kuhakikisha kwamba watafanya ile mitihani. Hata wale ambao wamejiregister kama private candidates pia tumewatafutia center hapa Nakuru ili na wao waweze kujumuika na wale wanafunzi wengine waweze kufanya mitihani yao.
La mwisho kwako, ni mwito gani ulionao kwa wale niseme tu kwamba wazazi wa watahiniwa wote wanaofanya mtihani haswa katika shule zile za kutwa, wale ambao day scholars?
Wote hawa wanafunzi wote wale wanafanya mitihani letu kama the county ya Nakuru leadership na security team na kila mmoja tunawatakia muda mzuri na best wishes wanapofanya mitihani, ndio waweze kuifanya na waifanye vizuri ndio wapite. Na wale nao parents ambao ni parents hawa wanafunzi, nao tunawaomba wasaidie wanafunzi wetu kwa mahitaji yale wanahitaji, ili waweze kuhakikisha kwamba wamefanya mitihani vizuri. Kuna wale wako day school na kuna wale wako wale wana board. Wote wale wako day school, wazazi wetu wape support, wale wako boarding school, teachers wale wako kule, na sisi zote tuwape support ndio waweze kumaliza mtihani vizuri.
Asante. Haya basi, Mwanahamisi mliomsikia huyo ni kamishna wa kaunti hii ya Nakuru Loyford Kibaara akituambia hali ilivyo, na niseme tu kwamba matarajio ya mwezi huu mzima ikianza iliyoanza hapo jana ikikamilika tarehe 23 mwezi wa Novemba. Ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua pengine wanafunzi hawa watahiniwa hawa zaidi ya 100,000 watakao kuwa wakifanya mtihani katika kaunti ya Nakuru, hali zao zitakuwa vipi, na vile vile pia nafasi ya kufanya mtihani kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako Mwanahamisi. Mimi Evans Asiba.
Na asante sana Asiba kwa hayo, na kutoka kwetu pia tunawatakia kila laheri watahiniwa wa mwaka huu. Tukiangazia mengine ambayo tumekutayarishia ni kwamba vijana zaidi